Niwapeleke moja kwa moja katika kaunti ya Bomet, hususan eneo bunge la Sotik, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameandamana pamoja na naibu wake William Ruto wakiweza kufika katika kiwanda cha maziwa cha KCC. Hivi sasa Rais Uhuru Kenyatta anatoa hotuba yake, tuelekee kule moja kwa moja.
Karibu mara 10 ya ile hawa wazee wamepatiwa, na bado mkulima wa mahindi analia, bado factory za sukari hazijaanzisha. Wajue siku zao zimehesabiwa. Vile tumepongeza hawa hawa, tutafuatana na hawa mpaka watajua ya kwamba mali ya umma sio mali ya kucheza nayo. Mandago, wewe tumekuweka pamoja na waziri wa kilimo, mshughulikie hiyo maneno. Tunataka mshike hii wezi, tufunge, waturudishie pesa, na ndio tuweze kupatia wakulima ambao wametoa hiyo jasho. Au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Si tumeona ya kwamba yawezekana hapa, kwa nini haiwezekani kwingine? Si ni kumaanisha ya kwamba wale ambao wamepatiwa jukumu ya kusimamia hizo sekta wamejisaidia wenyewe badala ya kusaidia wananchi. That must stop in Kenya. Mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo lazima itaisha. Ya? Hiyo itaisha. Na njia ya kuisha ni kuhakikisha ya kwamba tumechukua hatua kali kwa wale wote ambao wamechukua mali ya Wakenya. We want people like these good men and women who are serving their people and serving them justly. Au masemaji wenzangu, si ni hivyo? Na ndipo nasema, na hata sisi vijana tujifunze. Twalia sana kila siku ya kwamba ati hatuna kazi, ati wazee waondoke, lakini kule vijana wengine wako tunaona tabu, lakini kule wazee tunawaona, tunaona maendeleo. Sasa vijana lazima tujichunge jameni, eh? Hata sisi tuwe watu wa haki kama hawa wazee wetu, au ni namna gani? Tutendee watu haki, eh? Tutendee watu haki. Naweka vijana hatuoni mambo ikienda. Ukiweka mzee tunakuja kusherekea, tunaona vijana wameandikwa kazi, tunaona maziwa inauzwa, tunaona mkulima amelipwa. This is the Kenya we want, au ni namna gani? Na tutaendelea kusaidiana hivyo by looking at the long term of our country. Yangu ile ningemalizia ni ya kusema wenzetu, sasa tuko na factory hapa, tunasikia capacity yake ni 100,000. Kutoka ifunguliwe kiupya, intake imetoka from 30,000 liters to 60,000 liters, mume double, hongera. Lakini capacity is 100,000. Tunataka sisi wakulima wetu muongeze idadi ya maziwa, muongeze ng'ombe, muimprove quality ya ng'ombe. Vile mmesikia tumeweka bull station upande ya Kitale. Tunataka vijana waweze na wachukue kazi na tutawasaidia wawe na pikipiki na ile mtungi ya kuzungusha hizo straws kwa wakulima, ndio muweze kuimarisha ng'ombe zenu ziweze kuwa na ng'ombe za grade ambazo zinatoa maziwa mengi. Tuongeze idadi ya ng'ombe pia, na ndio tuweze kutumia hii factory to its full capacity. Soko iko, soko iko. Ile ingine tumesema na tunataka, kwa sababu sasa tumeanza kufufua factories kama hizi, tunataka watu wawe wanakunywa maziwa safi. Mambo ya hawking na mambo mengine ambao watu wanachanganyisha maziwa na maji na mambo mengine tuache, na ndio tuweze kupatia wananchi wetu maziwa ambaye ni safi, maziwa ambaye imekuwa processed vizuri, na ndio watu waweze kuwa with all the necessary health and nutritional aspects that come from drinking quality milk which our farmers have. Kwa hayo machache, wenzangu, ni kuwapongeza. Sijarudi hapa Sotik mpaka wakati, kutoka wakati ya uchaguzi. Mimi nasema asante kwa kura yenu jameni, nawashukuru sana, na nataka niwahakikishie ya kwamba kura yenu haijapotea. Sisi tutawafanyia kazi, sio kazi tu ya maziwa na majani chai ambayo mnategemea sana, lakini kuendelea Na mipangilio yetu ya barabara, mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamesoma. Kazi hiyo tutaendelea ya kuhakikisha tumeinua hali ya maisha ya Wakenya wenzetu. Hiyo ndio jukumu ulitupatia na hiyo ndio tutatekeleza. Sitasimama, lakini lazima niseme sasa, wakati tunakaribia tena, na nasema nimeanza kusema kila siku, tafadhalini sisi wazazi tufunze watoto wetu wawe watoto ambao watakuwa na nidhamu. Tuhakikishe ya kwamba haswa wakati huu watoto wetu wanafanya mitihani. Yetu ni kuwaombea, yetu ni kuwa encourage, yetu ni kuwaambia mtu afanye bidii lakini afanye haki. Tusiwe wazazi ambao tutasaidia watoto wetu kuiba mitihani. Au ni namna gani wenzetu? Na hiyo tuwasema kwa sababu kama mtoto atakuwa amefanya mtihani na amefanya haki, atapata ile grade ambaye inamstahili. Tunaelewana? Na tumesema ndio watu wasiogope ya kwamba mtoto wa standard 8 hata akipata grade gani, kwa sababu bado ni mtoto mchanga, tutahakikisha tumemtafutia shule aweze kuendelea na masomo yake mpaka form 4. So hakuna haja ya kuwekea mtoto pressure. Hata akipata grade gani, ile Mwenyezi Mungu amempatia, amemsaidia kupata ndio yake, tutahakikisha ameenda form 1. Tunaelewana? Mtoto ambaye amepita au amefanya mtihani wa form 4, hakuna haja ya kumwekea pressure. Wacha afanye kulingana na uwezo wake, nguvu yake na vile amesaidiwa na Mungu. Wa kwenda university ataenda university. Yule ambaye hataweza kufika university tutamsaidia aende aingie technical school, technical college, awe mkulima nambari 1 wa maziwa, awe mtu ambaye atasaidia kujenga zile nyumba ambazo tunataka kujenga kama taifa, awe technician nambari 1 wa stima, awe mtu wa teknolojia ya kwenda kuunda mambo ya internet na mambo mengine, awe mtu ambaye atakuwa ni driver wa gari, awe ni mtu ambaye atachora ama ataimba kulingana na ile talanta Mwenyezi Mungu amempatia. Hiyo ndio njia ya kusaidia watoto wetu, sio kuwaibia mtihani. Au ni namna gani wenzangu? Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nitaendelea kusii haswa wazazi, let us reduce the pressure on our children. Let them be free to do the best they can. Because we are not all equal. Everybody is talented differently. Let us not put unnecessary pressure that forces our children to do things that are not right and that will come and haunt them tomorrow. Si ni namna hiyo? Mi nasema Sotik, Mungu awabariki, Mungu awalinde na tutarudi tena. Asante.